Dhamira njema ya Mheshimiwa Rais tusiharibu tu kwa sababu ya kujifikiria sisi bila kufikiria wenzetu kwa umoja wetu kama wana Ng'ambaku, kama kata, lakini kama Watanzania. Na nimetoka kutembelea shule ile, milioni 544 zimewekwa pale. Nimekuta watoto asilimia 28 wamefika, wengine wote hawajafika. Nikauliza ambao hawajafika ni wa wapi? Kila kijiji nikapata, kijiji hiki kimetoa hawa, kijiji hiki kimetoa hawa, kijiji hiki kimetoa hawa. Nikaambiwa kijiji cha Ng'ambaku kina watoto 33 ambao wamefaulu, wanatakiwa kwenda pale shuleni, lakini hawajaripoti. Kati yao 33 walioripoti ni watatu, watoto 30 bado hawajafika shuleni. Ndugu zangu Wanang'ambaku, jambo hili la elimu ni jambo la kimaendeleo ambalo Mheshimiwa Rais ametamani kila mtoto wa Kitanzania apate elimu kwa urahisi katika majengo bora ambayo atasoma kwa raha, atakaa, ataelewa walimu, atakaa darasani. Hela hizo ni nyingi. Kote ninakopita nawauliza wenzenu, hivi kazi kutafuta hela au kazi kutumia hela? Wanasema kazi ni kutafuta. Rais katafuta pesa ili sisi tuzitumie watoto wetu kupata elimu. Eti sisi wa kutumia tunashindwa, lakini mtafutaji pesa alihangaika kuzitafuta. Kwa hiyo nitoe wito kwenu, wale watoto 30 ambao hawajaripoti pale waende shuleni. Serikali inazo sheria ambazo mtoto kupata elimu ni lazima, sio hiari. Nimewaagiza watendaji wa vijiji, watendaji wa kata. Kazi ya wiki hii, kazi kubwa moja walionayo ni kutafuta watoto ambao hawajaenda shule, kuhakikisha wanaenda shuleni. Zaidi ya hapo, imepita wiki, tutaanza kuchukua sheria mkononi, ambazo mnajua sheria ya elimu inataka mtu wa kuadhibiwa au kupewa adhabu ni mzazi na sio mtoto, kwa sababu mzazi anamtunza huyu mtoto ambaye hajafikia miaka 18. Asipoenda shule, maana yake mzazi hajamfundisha umuhimu wa kwenda shule. Lakini kikubwa zaidi, hatufanyi hivyo tu ili tupate shida, tuwatese, tufanye nini? Tunafanya hivyo kwa sababu tunajua faida ya elimu kwenu, kwa watoto wenu na kwenu wenyewe ya kwanza. Mimi nimekuwa nikiwaambia watu tangu nimemaliza chuo, nimemaliza shule, hakuna mwalimu nimewahi kumpelekea sentano nikamwambia mwalimu asante, ulinifundisha darasani. Wanaofaidi mpaka leo na elimu yangu ni wazazi wangu. Tukiwa na nyumba kama hii nyumbani, nikipata ukuu wa mkoa kwa sababu ya elimu, nitaanza kuiwekea marumaru, nitaanza kuiwekea bati zuri. Wanaofaidi ni wazazi kuliko yoyote yule, kuliko walimu, kuliko rais aliyetoa hela, kuliko mtendaji aliyehamasisha. Kwa hiyo kwa maana hiyo, naomba wazazi wenzangu, hemu tumpe heshima rais wetu. Amefanya kazi kubwa ya kutafuta pesa, katuwekea shule pale, tuende tukapeleke watoto shule. Tutafanya hiyo ya kwanza kutoa adhabu, lakini si lengo la serikali. Lengo ni kila mtu ajue umuhimu, achukue hatua kwa faida ambayo mtaipata nyie wenyewe kabla ya mtu mwingine yoyote yule. Kwenye karne yetu, kwenye kizazi chetu, tuliweza kuishi vizuri bila elimu, lakini karne ya watoto wetu hawataweza kuishi vizuri bila elimu, kwa sababu mchanganyiko wa binadamu duniani umeongezeka. Watoto wetu watakiwa waje wachanganyike na watu wa nchi yoyote ile duniani, utandawazi. Washindane kwenye biashara, washindane kwenye kazi, washindane kila mahali. Tukiwaacha hivi watoto wetu, watakuja kutulaumu. Sisi enzi zetu hizi mchanganyiko haujawa mkubwa sana, kwa hiyo hata kama hatuna elimu tunaishi, tunakula, tuna raha, tunafurahi. Lakini watoto wetu lazima tuwaandae kuweza kuingia kwenye ushindani wa dunia inayokuja wakati watakapokuwa wakubwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nitoe heshima kwenu ambao watoto wao hawajaripoti shuleni, wahakikishe wanaripoti shuleni.